Baada ya kuonekana kwa video ya Macvoice, msanii kutokea Next Level Music, akiwa anafanya show maarufu kama Chaka to Chaka, kwamba ndani kwa ndani na sehemu tofauti tofauti, imetafsiriwa tofauti, kila mtu akiongea la kwake, na wapo ambao wakiwa wakizungumza kwamba Next Level Music imemfukuza Macvoice, hayupo tena, watu wanasema hivyo, lakini Rayvanny pia ameshindwa kumhudumia Macvoice, kila mtu akiongea la kwake. Hapa kama kawaida Kajenjere TV tunaye Mr. Pimbi, ametoa fakti zake na amezungumza kuhusiana na hilo. Msikilize usafahamu kile ambacho ameenda kukiongea kuhusu Macvoice ndani ya Next Level Music na Rayvanny kwa ujumla.
Habari ndugu mtazamaji, mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa kabisa, popote pale ulipo, ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba afya yako iko barabara na unaweza kuendelea na majukumu yako ya kila siku. Mitandaoni kumenuka, ama tunaweza tukasema mitandaoni kumechafuka kwelikweli, stori zimekuwa ni kubwa na hali ya hewa imechafuka. When I'm talking about this, nazungumzia habari ya mwanamuziki chipukizi ambaye alianza kwa kasi kubwa sana isiyokuwa na mfano, na of course watu wakaanza kumuita King of New Generation ambaye anakwenda kwa jina la Macvoice. Stories zimekuwa ni nyingi sana mtaani zinazomhusu yeye na mambo yamekuwa ni mengi sana. Kwanza tulianza kuona ukimya wa Macvoice kutokuachia kazi kwa kipindi kirefu sana, na baada ya kuona ukimya stories zikawa ni nyingi, kila mtu akawa anazungumza ya kwake. Wapo waliokuwa wanazungumza kupitia mitandao ya kijamii kwamba huenda Macvoice hayupo tena pamoja ama hafanyi tena kazi na Next Level Music ambayo ndio management ambayo ilikuwa inamsimamia mwanamuziki Macvoice. Sasa usicheze mbali, leo mimi nipo hapo kuhakikisha na kudadavulia chanzo na kila kitu ambacho kimetokea, alafu tunachambua wote kwa pamoja. So mambo yakaya yanazungumzwa mengi na vikawa vinazungumzwa vitu vingi sana, na hatimaye kuna video zimeanza kusambaa. Video hizi zinamuonyesha mwanamuziki Macvoice akiwa anafanya show zile ambazo zinaitwa Chaka to Chaka, ambazo pia hata mwanamuziki Rich Mavoko amewahi kuzifanya, Best Nasso anazifanya na wanamuziki wengi pia wanazifanya show za Chaka to Chaka. Sasa jambo ambalo limezua gumzo ni kuona mwanamuziki ambaye yuko katika lebo kubwa ya muziki na msanii mkubwa nchini Rayvanny anawezaje kufanya show za Chaka to Chaka. Wapo wanaozungumza kwamba video hizi huenda ni za zamani kabla Macvoice hajasaini Next Level Music, au inawezekana taratibu zote zilikuwa hazijakamilika ama zimekamilika. Kila mtu anazungumza vya kwake, na wapo ambao wanazungumza mbona kama Macvoice wa kabla hajasaini Next Level Music hakuwa vile. Macvoice baada ya kusaini Next Level Music tulianza kuona ananenepa na ananawili. Kwa hiyo mabadiliko yakawa ni makubwa kwa mwanamuziki Macvoice. So kila mtu anazungumza ya kwake. Mimi nipo hapa kwa ajili ya kuhakikisha naweka sawa kile kitu ambacho kilikuwa kinazungumzwa. Kwamba kwanza, sehemu ya kwanza ambayo nataka tuitazame kabla ya kuanza kumwangazia Macvoice, I think Diamond tunapaswa kumpongeza sana. Kuna muda tunajisahaulisha kutambua mchango wa Diamond Platnumz kukuza muziki wa Bongo Flava, especially kuwakuza wanamuziki ambao wametoka katika lebo yake. Mfano mzuri Harmonize, Rayvanny mwenyewe, Zuchu, Lavalava, Mbosso, Dvoice ingawa sio sana, anahitaji muda. Ukiangalia namna ambavyo WCB imekuza hawa wanamuziki, unapata picha kabisa kwamba Godfather wa Bongo Flava ni Diamond kwenye upande wa kuweza kuwatunza wanamuziki na kuweza kuwakuza na wanamuziki kuwa wakubwa. Ukinitajia mwanamuziki ambaye ametoka kwa Diamond Platnumz, alikuwa chini ya Diamond Platnumz, alafu hakupata mafanikio pale chini ya Diamond Platnumz, hakuna. Kila mwanamuziki aliyepita chini ya lebo ya WCB alipata mafanikio. Mimi sitaki kuanza kumzungumzia Rich Mavoko ambaye yeye alikuwa ameshaanza kuhaso muda mrefu, akaja akasaini baadaye akishakuwa na jina kubwa sana. Sitaki kumzungumzia. Tunazungumzia wale ambao Diamond amewatoa from the scratch, kuanzia huku mavumbini akawapandisha mpaka wakawa wakubwa. Ni mwanamuziki gani ambaye hana mafanikio? Tukisema mwanamuziki ambaye hana mafanikio, tunalinganisha mafanikio yake kabla na baada ya kusaini Wasafi. Hata huyu Lavalava tunayemzungumza, ambaye watu wanazungumza kwamba Lavalava hafanyi vizuri. Nadhani sio kwamba Lavalava hafanyi vizuri, ila isipokuwa namna ambavyo Lavalava anafanya vizuri ni tofauti na kina Zuchu na kina Mbosso wanavyofanya vizuri. So leo nataka tuzungumze kwa mapana sana. Hapa ndipo tunapaswa kumpa sifa Diamond, kwa sababu tuseme na ukweli, tuzungumze cool hack. Ukitoa Diamond Platnumz, ukitoa lebo ya Wasafi Record Label, ni lebo gani ambayo imeweza kutoa hata wanamuziki wawili watatu ikawaweka katika mstari ulionyooka, ukasema hii lebo imesimamisha mwanamuziki kwelikweli? Hakuna. Nenda Next Level Music, Rayvanny alikuwa anajitahidi kwa Macvoice, tunaona kabisa hapa imeshindikana. Toka hapo njoo Konde Gang Music Worldwide, bado Ibra hata yeye anachechemea. Angalia moto wa Ibra wa mwaka jana, angalia na moto huu. At least mwaka jana tunaweza tukazungumza kwamba Ibra alijitahidi, lakini when you are talking about kufanya vizuri consistency, bado Ibra hajawa na consistency. Kama unapozungumzia consistency hapa namaanisha mfano ukiangalia Mbosso tangu anaingia WCB Wasafi mpaka sasa hivi ana consistency, yani anatoa hit back to back. Hakuna mwaka ambao unaweza ukakaa ukajiuliza ukasema huu mwaka Mbosso alifanya vibaya. Sasa angalia Harmonize wakati yuko WCB. Nikikwambia nitafutie mwaka ambao Harmonize wakati yuko WCB alifanya vibaya, utakosa. Nikikwambia niangalizie nitafutie mwaka ambao Rayvanny alikuwa WCB akifanya vibaya, utakosa. Nikikwambia niangalizie Zuchu wakati yuko WCB alikaa mwaka gani alifanya ovyo, utakosa. Wanafanya vizuri. Kwa nini hizi lebo zingine zinashindwa? Kwa nini WCB Wasafi wameweza? I think tutawalaumu sana wanamuziki. Unaweza ukamlaumu Ibra, unaweza ukamlaumu Macvoice, unaweza ukamlaumu mwanamuziki yoyote ambaye yuko chini ya lebo, lakini hapana, Diamond anawekeza fedha kwa wanamuziki, na kitu cha kwanza ambacho Diamond anawazidi hawa wenzake wote, kwanza angalia mwanamuziki anapoingia Wasafi, anatafutiwa gari zuri, anatafutiwa nyumba nzuri ya kuishi, anatafutiwa kila kitu kizuri cha kuishi, kila kitu kinakuwa katika level yake. Angalia kwa habari, kwa mazungumzo ambayo alizungumza Mzava, ambaye Mzava ni director wa Rayvanny na anafanya kazi na Rayvanny. Mzava anazungumza kwamba yeye alipanga nyumba akampa chumba kimoja Macvoice. Imagine ule ukubwa wa Macvoice bado anakaa kwenye chumba kimoja. Alafu unamtaka huyu mwanamuziki akue afike level ya Zuchu, afike level ya huyo huyo Rayvanny au afike, uwezi. Kukua kwa mwanamuziki kunaanzia kwenye uwekezaji wa maisha yake, na ndio maana Wasafi wanapokukuza wewe kuwa mkubwa, wanakukuza kwanza kwenye maisha yako, kwa maana kwamba wanahakikisha unakaa kwenye nyumba nzuri, una drive gari nzuri, maisha yako yanakuwa klasi. Baada ya pale sasa wanakuza muziki wako. Huwezi ukakuza muziki wa msanii alafu bado yuko anaishi loko, haiwezekani. So mi naona haya ni makosa yanafanyika kwenye lebo nyingi sana. Utamlaumu Macvoice, kila mtu atazungumza vile anavyojua yeye kwa Macvoice, lakini mimi sioni kama Macvoice angekuwa anapewa kila kitu ambacho wanamuziki labda Wasafi record label walikuwa wanapewa, kama Macvoice sasa hivi tungemuona kwenye hilo vurugu. Mbona hizo vurugu hatukumuona Rayvanny wakati akiwa Wasafi? Mbona hizo vurugu hatujamuona Zuchu akiwa Wasafi, Mbosso, Lavalava akiwa Wasafi? Mbona hizo vurugu hatujaziona? Kuna shida mahala. Unaweza ukadondosha maoni yako na wewe ukawa umetisha zaidi. Thank you very much.